Katika alama za kiyama alizotaja mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ya al-Imamu Muslim, msimulizi wa hadithi akiwa ni Anas ibn Malik, anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saa, la taqumu saa hatta la yuqala ala al-ard Allah Allah. Yasikize maneno ya mtume wako sallallahu alayhi wasallam, anasema la taqumu saa, ay qabla an taquma saa, kabla kiyama kusimama. Kuna alama ndogo ndogo za kiyama na kuna alama kubwa kubwa za kiyama. Hii ni katika alama ndogo ndogo za kiyama. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallam, kiyama hakitosimama. Kabla kufika kiyama, kuna hili tukio lazima litatokea, kuna hili jambo lazima litapatikana. Jambo lipi? Itafikilia wakati, itafikilia wakati, la yuqal ala al-ardi Allah Allah, hakuna yeyote ardhini ambaye kwamba atamtaja Allah. Mwenyezi Mungu asitufikishe nyakati hizo. Katika alama za kiyama, sawir, lete picha kwenye akili yako. Hakuna adhana kwenye misikiti, watu hawaendi kuhiji, watu hawajui kuswali. Kiyama itawakuta watu wabaya kama ilivyosihi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, hatujaona mafungamano ya dunia kuendelea na utajo wa Allah? Wakati utajo wa Allah uliposimama, dunia ikasimama. Licha kuwa anayemtaja Allah na asiyemtaja Allah ni mfano wa mtu aliyoko hai na alokufa, hata dunia itamalizika kwa sababu hakuna yeyote ambaye kwamba anamtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.